Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu watazamaji na wasikilizaji wa TV Tumaini, anayewaletea tafakari ya leo ikiwa ni Ijumaa tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka wa 2021 ni Padre Revocatus Kabukiza Paulo, paroko wa parokia ya Yohane Mtume na Mwinjili Tegeta. Basi niwaalike tusikilize neno lake Mungu na tafakari yake. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 16 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamuita akamwambia, ni habari gani hii ninayoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu aniondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalolitenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia wa kwanza, wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Neno la Bwana. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa TV Tumaini, tunaalikwa basi tutambue kwamba kila mmoja wetu aliyeumbwa kwa sura na mfano wake Mungu ameitwa kuwa wakili. Kila mmoja wetu ni wakili. Yale yote tulionayo, yale yote ambayo tunayatenda, tunayatenda kwa niaba yake Mungu. Sikiliza Yesu alivyokuwa anawaambia wanafunzi wake mfano wa huyu wakili. Alisema kwamba ni wakili, japo kitu ambacho alikifanya kilikuwa si cha kupendeza, kwa sababu ilikuwa tuseme kwamba ilikuwa ni kama wizi fulani hivi yani. Lakini kwa nini Yesu anamsifia huyo wakili dhalimu? Ile busara aliyotumia, ameona kwamba bwana wake anamdai na anamfukuza kazi na hana namna ya kutenda. Akawa na akili moja kwamba ebu sehemu au wanaodaiwa walao niwapunguzie deni, ili basi nikishafukuzwa watanikaribisha nyumbani mwao, watanipa maji ya kunywa, watanipa chakula, nitaendelesha maisha yangu. Huyu alikuwa ni wakili dhalimu lakini mwenye busara. Na sisi ndugu zangu tunaalikwa kama mambo ya dunia, mambo ya ulimwengu, twaweza tukawa na ujanja zaidi, tukawa na ubunifu zaidi. Kwa nini ndugu zangu wapendwa tusiwe wabunifu katika mambo ya kiroho, katika mambo ya muhusuyo Mungu? Hiyo ndio point watazamaji na wasikilizaji tunayoambiwa leo kwamba mambo ya dunia kama tunaweza tukapanga, kwa mfano katika maisha yetu ya kila siku, yawezekana tukawa tunapanga kuwapeleka watoto shule, tunapanga biashara yetu, tunapanga mipangilio mbalimbali kuanzia Januari mpaka Disemba. Mtu amekusha jua kwamba mimi nitapeleka mtoto shule, hela nitaipata wapi na kadhalika na kadhalika, anajua hilo. Lakini tukija kwa upande wa maendeleo ya kanisa, kutoa zaka, wengine wanarudi nyuma kwa kuwa wanaona hilo sio la msingi. Kama tuwaweza tukapanga mambo ya familia yakaenda vizuri, kwa nini tusipange na neno la Mungu likasonga mbele? Tukalipa zaka, tukatimiza wajibu wetu katika kanisa. Hilo ndio jambo ndugu zangu tunaalikwa tulitafakari, na Yesu leo anatupa changamoto kwa kupitia mfano wa huyu wakili dhalimu. Amekuwa mdhalimu, lakini amekuwa na busara ya kumtunza. Na sisi busara yetu tuiweke kwa Mungu, tuweke hazina kwa Mungu, ili basi atakapotuita matendo yetu mema yaonekane waziwazi kwamba tulikuwa tunatenda, lakini tulikuwa tumeweka pia hazina kwa Mungu muumbaji. Maana vyote tulivyo navyo wapendwa vinatoka kwake Mungu muumba wetu. Tumsifu Yesu Kristo.